Naomba na mimi niwe sehemu ya watakaopata baraka hiyo. Hatuwezi tukaweka sadaka zetu watu wakaja humu ndani wakamlilia Mungu akajibiwa, halafu sisi huko mtaani Mungu asitujibu. Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 24. Hili ndio andiko langu la kumalizia. Biblia inasema siku moja Mungu alimwambia Daudi, nenda kwenye kiwanja cha mtu mmoja anaitwa Arauna, halafu ukanijengee madhabahu hapa. Mama, ngoja nikwambie kitu. Mungu hakuitaka madhabahu kwa sababu alikuwa anataka tu ionekane madhabahu imejengwa. Kulikuwa kuna shida kwenye nchi. Daudi alizingua, alihesabu watu kinyume na maelekezo ya Mungu. In other words, kuhesabu watu sio vibaya, lakini Daudi alifanya kitu ambacho Mungu hakumwagiza afanye. Kwa akawa amemkosea Mungu, na kwa sababu hiyo ikaja attack kwenye nchi, na kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa wa nchi, nchi nzima ikapigwa attack. Actually Mungu alimwambia achague adhabu mojawapo kati ya adhabu tatu, na Daudi akasema ni heri niangukie mbele zako Bwana. Mungu akasema nchi hii itapigwa na tauni. Kwa hiyo akatoka malaika. Yule malaika akaenda mbele akawapiga watu wa nchi ile kwa tauni, watu wakaanza kufa. Daudi akaendelea kuomba toba mbele za Mungu. Mungu akasema ili nikusikie, nijengee madhabahu, nijengee madhabahu. Daudi akafika akaiomba actually location. Nabii wa Mungu akamwambia Daudi, nenda kwenye mji mmoja, and then kuna mahali panaitwa, kwa maelekezo yake ni mji wa mtu mmoja anaitwa Arauna. Alipofika pale, kwa kuwa Daudi moyoni mwake anajua ni nini anachokifanya, Arauna alipomwona mfalme akasema hivi, mfalme amekuja nyumbani kwangu. Mwae kuona ile wewe ni mfanyabiashara labda au ni mtu fulani wa maana, and then the president is saying nataka kuja nyumbani kwako. In the matter of fact utamfanyia chochote anataka kufanyia, si ndio? Kwa sababu kiongozi wa nchi anakuja nyumbani kwako, kama ni heshima hiyo. Kwa lugha ya mjini tunasema ni endorsement. Ni endorsement. Kimjini mjini tunaita mileage hiyo. Kiongozi wa nchi kukua acknowledge kuja nyumbani kwako. Lakini Arauna alikuwa hajui Mungu actually alikuwa amemtuma Daudi kufanya nini pale. Daudi alipofika kwa mtu anaitwa Arauna akamwambia hivi, ninaomba uniuzie hili shamba lako. Arauna akasema hivi, mfalme, leo umekuja nyumbani kwangu mimi nisiyestahili, na kuuziaje? Mimi nakupa bure, hata ukitaka nyumba yangu nakupa. Because it will be a privilege to give a king something. Kwa wale ambao wanasomaga historia, kumpa mfalme kitu ni heshima. Hata rais kupokea kitu chako ni heshima. Kuchukua zawadi ukampa kiongozi wa nchi alafu akaipenda ni heshima, hataikumbuka maisha yake yote. Lakini ilipofika kwa Daudi, Daudi akasema sijaja hapa ili unipe bure. Lengo la Mungu alitaka niingie gharama. Akasema hivi, sitampa Mungu kitu chochote kisicho nigharimu. Pastor, mimi hukuniita hapa kuchangisha, hukuniita hapa kufanya harambee. Ulisema tu kwa kuwa umeniinspire kufanya kazi ya Mungu, njoo uwe mhubiri wa kwanza kwenye hili jengo. Na mimi siwezi kuja hapa, nimekuuliza ile makusudi kwa sababu nilikuwa sasa kama umemaliza kila kitu sina cha kufanya. Sasa uliponiambia bado kuna kama milioni 50 natafutwa hapa ili mambo haya yaishe. Mtu wa Mungu, mimi sijaweka hata tofali, hata tiles, siwezi kumhubiri Yesu kwenye mahali ambapo sijaweka sadaka. Hii ni wa kwanza kuiamini madhabahu hii. Hii ni wa kwanza kusema kwamba Mungu kweli atafanya. Ni makosa kukwambia Mungu atafanya na wakati mimi sijawahi kumuona akifanya. Ili kukuonyesha naamini madhabahu hii. Pastor, mimi ninaomba na mimi ni wa kwanza. Nafikiri hii itakuwa nzuri. Mimi ni wa kwanza kuwa mtoa sadaka wa kwanza kwenye madhabahu hii ikiwa nafunguliwa. Ili kwamba kama kuna, naongea hivi very serious, Ataiachilia kutoka kwenye madhabahu hii. Mimi na nyumba yangu na watoto wangu tuwe watu wa kwanza kuipokea hiyo baraka. Najua wako wenzangu walionyanyua nguzo, wako walioweka tiles, lakini mimi nimeitwa kuhubiri. Ninamuomba Mungu ayasikie maombi yangu kutokea kwenye madhabahu hii. Kama kuna siku watu watapokea kazi, watoto wangu wasikose kazi. Kama kuna siku watu watapata afya, familia yangu na watoto wangu wasikose afya, hata nikiwa sipo. Unaona, naelezea sana. Naelezea sana kwa sababu namuingiza Mungu kwenye kitanzi hapa. Mtu wa Mungu, mimi nauamini utumishi wa Mungu ndani yako. Naiamini neema ya Mungu. Naomba nikwambie kitu kigumu kidogo ambacho sijawahi kukuambia. Mimi na pastor wakati mwingine anaweza kaja nyumbani kwangu tukashare neno la Mungu, tukazungumza neno la Mungu pamoja, tukaachana. Leo mimi nikwambie kitu na nikwambie mbele za watu. Huku kwa Mungu watu hawafanikiwi kwa sababu wana bidii. Japokuwa bidii ni muhimu. Huku kwa Mungu watu hawafanikiwi kwa sababu wana maneno mazuri. Mimi nawajua watu wanaongea vizuri kuliko mimi, lakini Mungu amenipa kusikiliza. Huku kwa Mungu watu hawasikilizi kwa sababu wana TV au wana redio. Pastor, wewe unajua mimi nimeingia Dar es Salaam sina redio wala TV, lakini mji mzima nikiuita. Mimi ndio mtu pekee ambaye nikiitisha kongamano mahali popote, siwekagi mabango barabarani, lakini kiwanja kinajaa. Kongamano la mwisho nililolifanya mimi kubwa, tulifanya mwaka mpya pale Leaders Club, kulikuja watu zaidi ya 100,000. Juzi tulifanya Easter Conference pale viwanja vya Posta, bila tangazo lolote barabarani, bila posta yoyote. Pastor, sisemi wanaoweka ni vibaya, na kuonyesha nini maana ya neema, kwamba Mungu akiniambia nifanye kitu fulani nitatangaza tu kwenye ibada, jamani, tutakuwa na kongamano mahali fulani itafanyika, na Mungu anatuitikia. Ninaiamini sana neema ya Mungu, na ili umjue mtu amepewa neema, anatakiwa kuishi na sisi kwenye maisha ya kawaida, tuuone ukawaida wake, tumuone alivyo. Neema haitutaki tufeki maisha. Kwa watu wengi wanafeki maisha ili waonekane wameitwa. Masanja is Masanja everywhere he is. Yet he has grace. Kwa hiyo akija hapa, kinachofanya kazi sio msomo wa gazeti wa EFM. Kinachofanya kazi hapa ni grace. Kwa hiyo mnachopokea hampokei kutoka kwa mkulima wa mchele, mnapokea kutoka kwa mtu mwenye neema. Kwa hiyo kinachotokea madhabahuni ni grace. Kwa hiyo neema inayomwezesha yeye kuufanya utumishi. Huyo haji kuhubiri kwa sababu anauza mchele, anahubiri kwa sababu ana neema. Kinachomfanya mtu kuyasema maneno ya Mungu, kuwaombea watu ni neema. Watu hawafanikiwi kwa sababu mikono yetu ni mizuri. Watu wanafanikiwa kwa sababu neema zilizowekwa juu yetu zinawafanikisha. Kwa hiyo hiyo ni neema. And man of God, never change who you are, because you can only define grace better. Unaweza tu kuitafsiri neema vizuri ukawaida.